Miongoni mwa hadithi adhimu kabisa ambazo zinaonyesha utukufu wa Qur'ani, lakini pia utukufu wa ibada nzima ya saumu, ni hadithi mashuhuri ambayo laiti tukizingatia tutapenda sana ibada ya saum, lakini pia tutapenda sana kusoma Qur'an. Tutakuwa na uradi maalum wa kusoma Qur'ani, tutakuwa vile vile tunafunga ikiwa saumu hiyo ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au saumu mbalimbali ambazo zinakuwa nje ya Ramadhani, kama vile saumu ya Jumatatu na Alhamisi, saumu za masiku meupe au al-ayam al-bid, na saumu lillahi subhanahu wa ta'ala, na saumu mbalimbali ambazo mtu anapenda kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia mtu atakuwa ni mwenye uradi wake maalum wa kusoma Qur'ani. Katika hadithi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil'abdi yawma al-qiyama, saumu na Qur'ani zitaomba idhini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, zimtetee mtu wake au ziwatetee watu wake. Yaqulu as-siyamu ay rabb inni mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahar, itakuja saumu kusema ewe Mola wangu, hakika yangu mimi saumu nilimzuia, nilimkataza huyu fulani matamanio yake, vyakula vyake katika mchana. Fashafi'ni fihi, ya Rabbi, nipe ruhusa ya kumtetea huyu apate shafaa. Anakuja Qur'ani, fayaqulu alquran rabbi inni mana'tuhu an-nawma bil-layli, nilimzuia kulala, alikuwa na kitanda kizuri chenye kupendeza, kitanda chenye kunepanepa na mke mrembo, lakini pia akayaacha yote hayo kwa ajili ya kusoma Qur'ani, kusali usiku qiyam na kuisoma Qur'ani katika qiyam. Rabbi fashafi'ni bi rabbasi, nipe ruhusa ya kumtetea. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fayashfa'ani, basi Qur'ani na saumu zinamtetea mtu wake mpaka anasamehewa, anakuwa mtu akubaliwa matetezi ya Qur'ani na saumu. Umeangalia mpendwa mtazamaji, kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani ewe unayesoma Qur'ani, ewe ambaye ni mfungaji ikiwa Ramadhani au nje ya Ramadhani, namna gani unajiandalia watetezi wakubwa kabisa siku ya Kiyama. Qur'ani itakuja kukutetea kwa sababu uliishi nayo, ukawa unatekeleza amri zake, unaacha makatazo yake, lakini pia ukawa ni mwenye kujizuilia matamanio ya dunia hii, ikiwa ni chakula au vinywaji au matamanio mbalimbali, mke mrembo, labda mume mrembo. Yote hayo hayakukustua wala hayakusimua, bali ulishikamana na Qur'ani ukawa ni mwenye kufunga. Sasa bila shaka wewe umejijengea watetezi leo kiamani. Imekuwa Qur'ani imesimama kidete kwa sababu ya kukutetea wewe, imesimama saum kidete kwa sababu ya kukutetea wewe. Tuwe wenye kufunga saum ikiwa Ramadhani au nje ya Ramadhani, lakini pia tuweke uradi maalum wa Qur'an, tusiache Qur'ani, urudi katika Qur'an, lakini pia tuifanye ndio mwongozo wa maisha yetu usiku na mchana. Hapo ndiyo tutaweza kuokoka na kuongoka, na tutakuwa tunayo nafasi kubwa kabisa na watetezi wakubwa siku ya Kiyama ni saumu na Qur'ani, mkono kwa mkono hadi peponi.